Mchezo wa leo ulikopo kwanza ni mchezo ambao ni lazima tulihitaji pointi 3 kwa mchezo wa leo. Na tunashukuru Mungu pointi 3 tumezipata. Alhamdulillah.
Yes.
Magoli matatu yamefungwa, la kwanza limefungwa na Pacome. Ni goli
Yaani wewe ukisema Pacome yani unataja fundi. Yaani kwanza ukishasema Pacome malizia fundi.
Ni goli lipi hasa ambalo wewe umeona limekuvutia?
Pacome. Yaani goli la kwanza ni ule mshuti hujauona. Kwanza mashuti kama yale tuliyamisi.
Ni kama mnaonekana mna uchu hivyo wa kutaka kuwa na mabao mengi sana katika mchezo wa leo, lakini mmepata matatu.
Hatuna uchu, hatuna uchu, sisi hatuna uchu. Ukisema hatuna uchu hapana. Sisi tuna uchu na pointi 3, sio magoli.
Yes.
Tuna uchu na pointi 3 na tumezipata.
Sawa, kimataifa mnaenda kukutana na Al Ahly ambaye ni bingwa mtetezi katika kombe hilo. Nyinyi kama mashabiki, hali ya wasiwasi kwenu ipoje? Kwa sababu kundi lenu bado kidogo lina ugumu wake.
Nazungumzia kama mimi, sijui mashabiki wengine. Al Ahly ni bingwa Misri. Yanga ni bingwa Tanzania mtetezi wa msimu uliopita. Yaani kundi la Yanga lopangwa wote ni mabingwa na sisi ni mabingwa. Kwa hiyo tumepangwa na mabingwa wenzetu. Tunachokiogopa ni kipi? Wote ni mabingwa.
Forward zinasemekana ni butu, hazishiki, hazishindi za Yanga.
Yaani za nani? Forward za nani? Sio kweli. Au kwa sababu tulipoteza mchezo uliopita? Hapana. Yaani sisi yoyote anafunga. Hapa hatutegemei mtu. Sisi yoyote kwetu ni mzuri. Yaani hata Diarra akiamua kutoka golini kwenda kufunga anafunga.
Ni mnajiamini na Hafizi Konkoni na Mzize peke yake?
Turejee katika maneno yake ya mwanzo. Alisema anaomba muda. Kwa hiyo tunarejea kwenye yale maneno na ndio maana unatuona wananchi tumepoa kwa sababu hata yeye aliongea tumpe muda. Kwa hiyo tunasubiria huo muda ambao yeye ameomba.
Aina ya muonekano wako tuseme kwamba unamkubali
Yaani na ndio maana nikaeka. Nimeweka kwa sababu ni mtu ambaye anatupa furaha wananchi na kazi anaifanya. Kama mtu, yani na ndio maana hata semaji likisema tuvae kama Aziz Ki tunavaa. Tuwe kama Pacome tunakuwa, kwa sababu anatupa vile ambavyo tunavihitaji.